Hija ni ibada ya maajabu sana. Ni ibada ina muweko wake, ni muweko umekaa, yani kila kitu chake kina hikma fulani na falsafa fulani. Arafa inaanza adhuhuri, ikishaanza adhuhuri inakwenda Arafa mpaka jua kutua. Jua likashatua likashazama, muda wa Arafa umekwisha, naondokeni. Mungu anasema thumma afidu min haythu afada an-nas, mnaondoka na mkashaondoka Arafa, mnaelekea Muzdalifa au Mash'arul Haram au Jumaa. Mkifika pale mnalala, jua likashachomoza tu, mnaswali pale swala asubuhi, jua likashachomoza tu, ambayo ndio siku ya Idi, hamruhusiwi kusimama tena hapo, ondokeni. Mnaondoka, mnakuja moja kwa moja kumpiga shetani mkubwa, yani mnakuja Mina. Mina mkashafika, mnaweka mizigo yenu, mnakwenda kumfesi, kumpiga shetani mkubwa. Mkishamaliza kumpiga shetani mkubwa, mnakwenda kuchinja mnyama. Ukishamaliza kuchinja, mnanyoa nywele zenu mlizokuwa nazo. Ukishamaliza kunyoa, ndio unavua yale manguo ya Kimasai, ile nguo la ihramu lile lubega ile, si ndio? Ndio unavua ile. Ukishavua lile nguo, unabakia Mina 3 days uko pale, au siku mbili. Zile siku zote kazi yako ni nini? Siku ya pili ukiamka pale, hapana kazi yote pale Mina. Kazi yenu mpo tu, mkitaka kulala mnaweka nia ya kulala. Yaani kulala unanuia ibada, ni ibada ile kulala, qurbatan ila Allah ta'ala, unalala. Asubuhi mkiamka mnakwenda tena mnampiga shetani mkubwa, shetani wakati, shetani wakati mkubwa mdogo, alafu mnarudi mnakaa tu. Lakini hapo mmevua nguo zenu, mmevaa masuruali, si ndio? Lakini hamruhusiwi kutia manukato, na wala huruhusiwi kukaa na mkeo, huruhusiwi kukutana na mke, sababu hujafanya tawafu nisa. Mpaka ukafanya tawafu nisa ndio mke kwako ni halali. Siku ya tatu mnatoka kwenye hema tena, mko Mina, mnakwenda tena kupiga shetani mdogo, shetani wakati, shetani mkubwa. Afu mnarudi, mnafungasha mizigo yenu, mnarudi Maka. Sasa mnakwenda kufanya tawafu hajj au tawafu ifada. Alafu ndio hapo unafanya tawafu nisa. Sasa angalia huu msafara ulivyo. Huu msafara ulianzia wapi? Huu msafara ulianzia yaumu tarwiya, yani mwezi 8. Mwezi 8 uliondoka ukenda ukakoga, ukaweka nia, alafu ukavaa lubega lako, alafu ukenda Al-Kaaba au ukenda Mina.
Ukalala pale Mina. Asubuhi ndio ukaamkia wapi? Arafa. Ukiangalia huu msafara ni kama vile msafara wa kifo. Safari ya kifo. Safari ya kifo mara nyingi inakuwa na maradhi, inakuwa na kuumwa. Ule mwezi 8 baada ya kuvaa zile nguo, kana kwamba siku ile wewe ndio umeanza ugonjwa rasmi. Kwa hiyo ulipofika Arafa ulikuwa mgonjwa. Pale Arafa ulifika we ni mgonjwa, una maradhi. Yaani kwa maana we una madhambi mengi uliyokuwa nayo. Baada ya kuzama jua we ni maiti, umekufa. Baada ya kuzama jua pale Arafa we si umesasafishwa? Pale ilikuwa ni sehemu ya kuosha maiti. Pale we umeoshwa, umesafishwa, we ni safi. Kwa hiyo umepelekwa wapi? Umepelekwa Muzdalifa. Pale Muzdalifa ndio umezikwa. Pale Muzdalifa ndio umezikwa. Kwa hiyo wewe pale ni maiti, umezikwa pale. Ukishazikwa ile asubuhi, si umekwenda Mina na siku tatu uko Mina, kile ni kipindi uko kwenye ulimwengu wa barzakh. Uko kwenye ulimwengu wa barzakh. Ukienda sasa kufanya ile hija ya tawaful hajj, sasa hapo wewe umeshafufuliwa, unaingia kwenye ulimwengu wa kuhisabiwa. Kwa hivyo ukiangalia ile hija kwa undani, ni mafunzo fulani ya maiti, ni funzo fulani ya kwamba kama vile watu walikuwa wamekufa, sasa wanarudi duniani upya. Wanarudi duniani upya. Yaani zile mawaqif, sijui Arafa, Muzdalifa, wapi wapi wapi, ni sehemu sehemu, ni kama vile akhira si ina zile marahil. Unatokea hapa, unaingia hapa, unatoka hapa, unakwenda hapa. Kwa hivyo kwa kifupi ndugu yangu ni kwamba ibada ya hija ni ibada kama vile kifo. Wewe umekufa, sasa unafufuka, unakuja ulimwenguni upya. Na Shekhe Ndikojeje, hija utaijua pale Mina, pale ndio iko hija. Sisi ni watu wakubwa Shekhe. Kipindi tuko Madina haturuhusiwi wake zetu. Madina tumekaa, tunakaa wiki mbili. Kwa hiyo wiki mbili uko mbali na mkeo. Na mara nyingine mke analala nyumba ile kule, nyinyi mnalala nyumba hii huku. Wakati mwingine hamuonani, au mtaonana kwa idhini ya msimamizi. Msalimiane hapo, alafu yaende zake uende zako. Kwa hiyo wiki mbili Madina ndio tulikuwa tunakwenda kipindi hicho. Wiki mbili Madina humuoni mke. Maka na tulikuwa tunakaa wiki tatu. Sasa siku ile umevua zile nguo, umeoga, nyote mnakutana mahala pamoja. Wanawake wako hapo, wanaume wako hapo. Wanawake wameoga, wanaanza kuvaa madira yao, na nyinyi waha mmeoga, mnaanza kuvaa jinzi zenu. Hebu niambie, Na ole wako ukutane na mke kipindi hicho, kafara lako linafika mpaka kuchinja ng'ombe. Ole wako. Mnakwenda kuchukua chakula, mnapishana. Hawa ni wanawake mahujaji, ni wanaume mahujaji. Mko kwenye ibada, lakini mshamaliza ibada kwa kiasi fulani yani. Nyinyi wanaume marufuku manukato, wanawake wanaweka manukato. Sasa hebu niambie Sheikh Ndiko Jeni. Kwa hiyo ni kana kwamba yani mlikuwa mmekufa au ni watu mlikuwa mahala fulani, sasa mnaandaliwa kwenda kwenye ulimwengu wa madhambi na maasi. Kwa hiyo mnatengenezwa pale Mina. Katika maajabu niliyoyaona Makka, maajabu niliyoyaona Mina, miaka yote niliyokwenda hija sikumuona nzi Mina. Jamani, nzi mnamjua? Nzi mnamjua? Jamani, mnazijua takataka? Nzi zinafuata takataka. Takataka za vyakula zinatupwa pale Mina, hakuna nzi. Yaani maajabu. Lakini ukitoka nje ya Mina, nzi wamejaa. Maka yote imejaa nzi. Mpaka Arafa kuna nzi, mpaka Muzdalifa kuna nzi, lakini Mina hakuna nzi. Sijaona nzi Mina. Katika maajabu niliyoyaona Makka, takataka za vyakula zote zinatupwa hapo, watakuja watumishi wa serikali wazichukue, hazina nzi. Nzi utakwenda kuingia huko nje. Si wageni wa Mungu ndugu yangu, vipi wapelekewe nzi? Msaleni Mtume Muhammad. Kwa hiyo Arafa, kwa nini mpaka magharibi ya Arafa ndiyo mwisho? Yaani ni mafunzo fulani kwamba kuna viwango fulani, kuna sehemu fulani hizi unapita katika maisha. Na hivyo hivyo mtapita siku ya Kiyama. Mtatokea marhala haya, mtaingia hapa, mtaingia hapa, mtaingia hapa, mwisho itakuwa ni motoni au peponi. Na hivyo hivyo duniani inavyo. Kwa hiyo ni mafunzo maalum, lakini mafunzo makubwa na mafunzo mazito. Na ibada yenyewe ya hija ukiangalia, hata tunahusiwa kwamba ukienda hija wewe usia kuaga, yani wasia wako kwamba unaaga, ni kwamba hutorudi. Kwa hiyo ni aina fulani ya kifo, lakini ni ibada nzuri na ibada inayoacha athari, sio athari za kawaida. Na kweli lau mahujaji baada ya kurudi hija athari zile zingebakia, Yani duniani kusingekuwa na ubaya, watu wote wangekuwa wema, lakini sijui zile athari zinakwenda wapi zote, baada ya muda zinapotea, unasahau kabisa.